Asubuhi ile ya alfajiri kabisa saa 11 12, ukishaamka sasa unachukua ile bahasha. Wao watakwambia kwamba ukikubalika ama ukipata ili ujue kwamba umempata mtu wa kukuwakilisha, utakuta ameandika dua yake kwenye hizi karatasi, lakini pia zile hela ulizokuwa umeweka zitaongezwa. Kama umeweka shilingi 10,000 utakuta hela nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo nilichukua shilingi 10,000 nikakunja pale kwenye karatasi vizuri vizuri nikaweka. Asubuhi nilipoamka alfajiri nikakutana na shilingi 30,000. Nikakutana na dua hii hapa. Yaani imeandikwa, bahasha imefungwa, haijafunguliwa na hakuna aliyeigusa. Bahasha imefungwa vile vile. Lakini ukifungua bahasha mle ndani kuta hela zimeongezeka mle kwenye bahasha, lakini pia unakuta maandishi ambayo ndio haya hapa niliyoandikiwa. Naombeni niwasomee. Hii ni dua hii.
Jini kaandika.
Jini kaandika. Na huyu ni jini ambaye sasa nimepewa mchumba sasa. Dua inasema hivi. Na unataka kusoma lazima uweke zile ishara za misalaba hivi. Unaweka zile ishara namna hii. Unafanya hiyo, unawasha. Haya, unaanza kusoma. Mungu ataikomboa Yerusalemu, dua za Ilai za Mila Ilima za Shorua. Mimi unataja jina lako sasa. Wakati huo mimi Doto Protas nimeshukuru kufunuliwa hekima hii na ujuzi huu uliofichwa wenye elimu na vyeo. Mimi Doto Protas ninao uwezo kwa sasa kusema, kuona, kusikilizwa na milango kufunguliwa ya Zioni na Hadesi. Unamalizia ishara ya misalaba mitano.
Unaona?
Hiyo umefungua sasa ibada, alafu unasoma sasa dua. Dua inasema hivi. Dua kwa mawasiliano na aliko moja kwa moja. Aliko huyo ya mko sasa. Unamwalika.
Miriam jini sasa.
Mimi Doto Protas wa ulimwengu wa kwanza nimeunganishwa nanyi maruhani wa kafiru kwa uchumba na mkafiru mke Miriam. E Miriam, e Miriam, e Miriam, mlima mkuu wa Sayuni Biese, wewe ndiye mlima wa watakatifu, tena wewe ndio mfunguo unayefungua kufuri dogo na kufuri kubwa. Anza kazi yako. Hii unaisoma mara tatu. Soma safari ya kwanza, unasoma safari ya pili, unasoma safari ya tatu. Alafu unamaliza, unaanza sasa kutaja shida zako. Unasema Miriam, shida yangu ni 1 2 3, kazi zangu zimekuwa hivi hivi, kuna shida hivyo. Alafu baadaye unamalizia, kuna kitu lazima useme. Inasema imefanyika, imefanyika, imefanyika. Lazima useme mara tatu. Kila ukimaliza dua unasoma. Unasema imefanyika, imefanyika, imefanyika. Kwa hiyo ina maana ni kama vile message sasa umeituma sasa imekwenda.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
Hivyo hivyo.
Imani
Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo haya mazingira ndiyo niliyokuwa naishi naye. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anajihusisha na hizi shughuli za rumbe akitokea huko Kongo. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anatembea tembea sana. Kwa hiyo imefika wakati nikiwa nikihitaji, labda nilikuwa nikihitaji kuongea na nani, na huyu Miriam, Miriam anatokea.
anatokea live hivi.
Anatokea live usiku. Yaani ukiwa unataka kuongea naye, ukishawasha hiyo, ukimaliza nini nini, unajilaza kitandani na kanzu yako unalala. Baadaye kidogo inakuja tu kama ndoto. Kama ndoto namna hii, alafu unashangaa usingizi po. Usingizi pa unaisha. Unajishukuru kwa macho. Kuja kushangaa kwa macho kuna kiumbe kiko hapo. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Baada ya kuwa kiumbe kiko hapo, unaanza kuulizwa, wao wanaita sanctuary. Hii inaitwa sanctuary. So nani wanaita umewasha sanctuary, ulikuwa unasemaje?
Umewasha santrali, ulikuwa unasemaje? Na mimi nina swala moja mbili tatu, naona kuna shida nani pale hivi na hivi hivi. Kwa hiyo ndio maana nimewasha santrali ili nikuite nikueleze, unisaidie. Yeye akishasikiliza maelezo yako yanayoweza kujibika pale pale anakujibu. Kama kuna mengine yatahitajika kufanyiwa kazi, anakuambia nitamwambia kiti mkuu, mtafute kiti mkuu, ongee naye, nitampa maelekezo, utayakuta. Na ni kweli ulikuwa ukiamka, kwa mfano ukipiga tu simu, habari yako bana, salama, habari za asubuhi nzuri bana, kuna shida moja mbili tatu, umepewa maelekezo, anasema ndio.
Hiyo mganga sasa.
Mganga anasema ndio, anajua.
Kwa mganga moja kwa moja anajua.
Yaani wale watu, wale viumbe wana mawasiliano ya hatari sana. Kwa hiyo wanakuwa ameshapita, amemwelekeza, amefanya nini, amemaliza. Wakati mwingine ikitokea kwamba labda umeomba kujibiwa hujajibiwa, ama unahisi kama huyo hajatokea, tuna kalamu nyekundu. Kalamu nyekundu hii, unapokuwa unasoma dua hii kalamu lazima iwepo hapo. Na hii kalamu unakuwa pia na karatasi nyeupe ambazo hazina maandishi. Zile karatasi zinakatwa vipande vidogo vidogo, unaweka hapo. Kwa hiyo unaweza ukasema, ukasoma dua, ukasema, ukasema, ukahisi kama hajaja. Lakini kesho ukiamka unakuta kile karatasi kimeandikwa. Unakuta kuna karatasi ameandika. Yaani yale ulikuwa unasema wewe unaomba dua, unakuta amejibu, ameandika, tafuta kitu hiki, tafuta kitu, tafuta kitu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, amemaliza. Kwa hiyo ukiamka lazima uende uangalie pale kwenye karatasi, amenijibu nini? Unaangalia unakuta kuna maelezo hapo, basi. Kwa hiyo utatekeleza yale ambayo yeye atakuwa ameelekeza. Ikafikia wakati sasa nikaona, ikafikia wakati kwa sababu yule aliondoka, kwa hiyo ikafikia wakati nikimhitaji mara nyingine haji, naomba dua sijibiwi, naandika karatasi sioni kila kitu. Sasa nikahisi kwamba sasa huyu bila shaka atakuwa amekasirika na vitu fulani fulani. Wao wana adhabu ambazo wao wanazitumia mara nyingi. Kwa mfano ukikosea kwenye maelekezo waliokuelekeza wao, wanakupiga faini. Unatakiwa upigwe faini. Kwa hiyo unaweza kumwambia bana, hapo umekosea, unatakiwa utoe 200,000, alafu akatoa 200,000 wewe. Umekosea, unatakiwa utoe shilingi 50,000, alafu 50,000 wewe. Kwa hiyo kama usipolipa, ina maana anaendelea kukaa hivyo hivyo mpaka ulipe. Anakuwa hawezi kuja, yani mpaka ulipe. Sasa tunajikuta tunatumika, unajikuta katika ulimwengu huo unatumika kila wakati, kila wakati, kila wakati, unakuwa na pesa nyingi, unatafuta, unapoteza, unatafuta. Yaani ni shida. Unatafuta, unaweza kuambia bwana kuna shida moja, hii shida ni kubwa sana. Tafuta shilingi milioni 1, lazima uitafute uipate. Watumishi wa Mungu, atukuzwe Zumaridi. Pata shida sana. Yaani ukishaingiza miguu kwenye haya mambo, kwa kweli unahitaji kukutana na Mungu akuokoe na haya matatizo, kwa sababu unakuwa mtumwa maisha yako yote. Yaani swala la kupoteza milioni 1 ambayo mtu mwingine anaitafuta akanunua kiwanja, wewe huoni hatari. Swala la kupoteza 500,000 ambayo mtu anamaliza mwaka mzima hajaikamata, yani wewe huoni shida. Lakini yote yale yanakuwa yamejengwa tu kwa imani kwamba kesho ama kesho kutwa utakuwa tajiri mkubwa, utamiliki pesa nyingi sana. Kumbe hizo pesa ndio unaendelea kuzipoteza kila siku. Huku kuna mambo ambayo wanakuwa wanaelekeza. Hii mishumaa kama mnavyoona hapa. Yaani ikitokea kwamba labda kuna mahali umekosea, sasa unataka kuomba kuhurumiwa au unaomba rehema, urehemiwe, wakurehemu, uombe msamaha. Hizi ndo zana hizi zinatumika.